Tokea niingie madarakani tayari miradi inayokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 3 imeshakuja katika wilaya yetu. Nachoomba kutoka kwenu wananchi wangu, tupelekeni watoto shule. Usiridhike mtoto wako akabakia shuleni nyumbani bila kwenda shule. Ehe. Kwa hiyo wengine angalieni mfano, kama kuna mashindano ambayo inataka mfanye, shindaneni kuhusu shule. Dunia sasa unaweza kushindana tu na kutengeneza fursa mbalimbali za maisha kama una mtoto ambaye ameenda shule. Mheshimiwa Rais aliponiteua kuwa naibu waziri wa elimu aliniambia kitu kimoja, nenda kawaambie watu wako, nenda kawaambie wafugaji wapeleke watoto shule. Hiyo nitawaeleza ukweli. Nikisikia mtu ambaye anamuoza mtoto wa kike nitakufunga hata kama mimi ni mbunge wako. Hiyo naomba nitoe msisitizo wa elimu na hasa elimu ya watoto.